Ikiwa tayari ni siku 10 zimeshapita tangia pale ambapo kiripotiwe kifo cha mtangazaji nguli kutokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Khadija Shaibu maarufu kama Dida, ambaye amewahi kupita kwenye vituo mbalimbali vya radio na television na baadaye kumalizia kazi katika kituo chake cha Wasafi FM kabla ya kufikwa na mauti mnamo tarehe 4 ya mwezi huu wa 10 Oktoba mwaka 2024. Kifo chake kimegusa hisia za watu wengi sana, wakiwemo viongozi mbalimbali wa kiserikali, mastaa mbalimbali pia kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava, lakini pia mastaa kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie na mashabiki wengi pamoja na Watanzania ambao walionyeshwa hisia zao za kuguswa na kifo cha mtangazaji Dida. Na kama ulikuwa unaofuatilia kwa ukaribu msiba wa Dida Shaibu, bila shaka ulishuhudia kile ambacho kilijitokeza kwenye msiba wake. Mashabiki kutoka kila pande ya Tanzania, mastaa mbalimbali pia walijumuika kwa pamoja na viongozi mbalimbali wa kiserikali kushirikiana pamoja na familia kwa ajili ya kuweza kumpumzisha Dida kwenye makaburi ya Kisutu na kuweza kumpa heshima yake ya mwisho. Sasa ikiwa ni siku 10 tayari zimeshapita tangia pale ambapo kilipotokea kifo cha Dida Shaibu, na mashabiki mbalimbali wa Dida Shaibu ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye kipindi cha Mashamsham wamependekeza pia baadhi ya watangazaji kutoka kwenye vituo mbalimbali vya radio ambao wana uwezo wa kuweza kuukava au kuziba pengo la Dida Shaibu katika kipindi cha Mashamsham. Na kwa sasa hivi kuna peji mbalimbali za kiburudani kutokea hapa nchini Tanzania ambazo zimeweza kuweka posti na zikiwataka pia mashabiki wa Dida Shaibu kuweza kumchagua na kumtaja mtangazaji ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kuvaa viatu vya Dida Shaibu na kuendelea kukiongoza kipindi cha Mashamsham ambacho kinarushwa kutokea pale Wasafi FM. Na mashabiki pia na wadau mbalimbali hivi sasa wanaendelea kutoa maoni yao, na kila mmoja labda akipendekeza yule ambaye atahisi kwamba ana deserve kuweza kuziba pengo la Dida Shaibu na kuendeleza pale ambapo Dida ameweza kuishia na kuendeleza pia gurudumu la kipindi cha Mashamsham. Lakini pia kutokana na maoni ya watu wengi pamoja na wadau wa kipindi cha Mashamsham, inaonekana kuna majina makubwa manne ya watangazaji wa kike ambao wanaonekana kwamba wanaweza kudeserve kuliziba pengo la Dida Shaibu katika kipindi cha Mashamsham. Na miongoni mwa majina ambayo yamependekezwa na kutajwa ni pamoja na jina la Warda Makongwa ambaye ni mtangazaji kutoka katika kituo cha radio ya Planet FM kutokea kule nchini Morogoro. Lakini jina jingine pia ambalo limetajwa ni pamoja na jina la Suzy Bale. Lulu White pia jina lake limeweza kutajwa, na bila kumsahau za Kijiwe Nongwa. Haya ni miongoni mwa majina ya watangazaji wa kike ambayo yametajwa mara nyingi zaidi na wengi wameweza kuyapendekeza haya majina, na mmoja wapo anaweza kudeserve kuweza kuliziba pengo la Dida Shaibu. Na naamini kwamba kama wewe ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka utaona jinsi ambavyo watu mbalimbali na wadau wakiwa wanapendekeza mrithi wa Dida Shaibu katika kipindi cha Mashamsham. Na tusubiri kuona hii itakuwa ina nguvu kwa kiasi gani na kuweza kumshawishi pia mkurugenzi wa kituo cha Wasafi FM Diamond Platnumz kukaa chini na kuweza kuona ni nani ambaye ataweza kuziba pengo la Dida Shaibu. Lakini pia kwa mtazamo wako unahisi kwamba ni mtangazaji yupi wa kike ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kuvivaa viatu vya Dida Shaibu na kuziba pengo lake kwenye kipindi cha Mashamsham? Ningependa pia kupokea maoni yako kupitia section comment. Endelea pia kusubscribe, kusalia nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.